Andika mahitaji yako matano ambayo unatamani Mungu akutendee katika mwaka huu. Ni muhimu sana kuwa na maono ya mwaka, kuwa na malengo ya mwaka na kuyaweka kwenye kumbukumbu zako, ili Mungu akikujibu basi uwe na kumbukumbu kwamba kuna mahali nilimwomba Mungu na Mungu alinitendea. Kitabu cha Mithali sura 29 mstari wa 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Ni vizuri ukawa na maono ya mwaka na ukampelekea Mungu malengo na maono ambayo uko nayo mwaka huu. Ikiwa hauna maono huwezi kujizuia. Ikiwa hauna ndoto, hauna malengo, hauwezi kujizuia. Kila jambo utaona ni la kawaida, utapoteza muda, hautajali muda, hautajali ibada, hautajali maombi. Lakini ukiwa una mahali unaenda na una maono na unatamani Mungu akujibie, basi utagundua kwamba kuna mambo ambayo nilimuomba Mungu amenijibu na kuna mambo ambayo bado Mungu hajanijibu. Ni vizuri ukaweka utaratibu wa kuwa na kumbukumbu kwa mambo ambayo Mungu amekutendea, kwa sababu yatakusaidia wakati ambapo mambo yako hayajaenda vizuri. Utamwambia Mungu, ninakumbuka ulinitendea kwenye hili, nakumbuka ulinijibu kwenye hili, nakumbuka uliweza kufanya kwenye hili. Ukifanya hivyo itakusaidia kuweza kuwa na kumbukumbu nzuri ya matendo ya Mungu katika maisha yako. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 1 na kuendelea. Biblia inasema kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa 2, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na maombi na malengo na maono na ndoto, ambayo ndoto hii ukiandika itakuletea kumbukumbu nzuri, itakuletea majibu mazuri na itakuletea hatima nzuri pale ambapo Mungu atakuwa amekujibia. Usiishi tu bila malengo, bila maono. Ni hatari sana. Lazima uwe na mikakati ya mwaka, uwe na malengo ya miezi, kwamba Mungu nakuomba kwa miezi 6, kwa miezi 3, kwa mwaka, Mungu naomba unijibu jambo fulani. Yaani usiishi tu ili mradi Mungu amekujibu hichi kitu kwa haraka, hichi kitu amekujibu tu kwenye muujiza. Lazima uwe na mikakati ambayo unamuomba Mungu, alafu Mungu akijibu nasema Mungu asante. Unakuwa na sadaka kumshukuru Mungu kwa sababu kweli kuna jambo ulimuomba lilikuwa ni haja moyo wako na Mungu amekutendea. Uwe na muda wa kuatamia maombi. Kuatamia maombi ni kukaa, kuanza kuombea vitu ambavyo ulikuwa umemwambia Mungu akutendee. Unakaa unaanza kuvikumbusha, unaanza kuhojiana na Mungu, unaanza kumpelekea Mungu, unaanza kumwambia Mungu. Mungu anasema tumkumbushe, tusemezane naye, tupeleke hoja zenye maana, peleka hoja zenye maana, peleka mahitaji yenye maana, weka mikakati ambayo unataka Mungu akutendee yenye maana. Usiwe tu unaomba tu matatizo, unaomba tu shida. Wakati mwingine mwambie Mungu, ninakuomba ndani ya miezi kadhaa naomba uniponye, ndani ya miezi kadhaa naomba unijibie jambo fulani, ndani ya muda fulani naomba unitendee kitu fulani. Mungu ni mwaminifu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, uwe na muda wa kufunga, uwe na muda wa kuomba, uwe na muda wa kutoa sadaka, uwe na muda wa kujiunganisha na maombi. Utaona Mungu akikujibia. Chukua hatua hii, andika tu kwenye kumbukumbu yako, kwenye daftari lako. Uwe na daftari ambalo unaandika njozi ambazo Mungu amekuotesha. Uwe na daftari ambalo unaandika malengo na maono. Uwe na daftari ambalo unaandika kumbukumbu zako za kiroho. Kama vile unaweza kuweka kumbukumbu za mambo mengine ya maisha yako, pia uwe na kumbukumbu zako za kiroho, kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza kukwambia rejea kwenye kumbukumbu fulani, rejea kwenye jambo fulani. Kwa hiyo lazima uwe na mahali ambapo unaandika mambo ya kiroho. Kuna mahali ujumbe fulani ulikuvusha, kuna neno la Mungu liligusa maisha yako, unaliambatanisha kwenye kumbukumbu zako kwamba hili neno liliwahi kunivusha, hili neno liliwahi kunisaidia kutoka hapa kwenda hapa. Najitahidi kulipokea neno la Mungu linapokuja kwako, lipokee, yani lipokee. Na waambiaga watu wa Mungu kwamba kuna nguvu kubwa kulipokea neno la Mungu, kuna nguvu kubwa ya kumpokea mtumishi wa Mungu, kuna nguvu kubwa ya kuchukua neno la Mungu kulipokea kwa shukrani. Unapoona neno limegusa maisha yako, limekuponya, limekufungua, limekupa hatua ya maisha, jitahidi kulipokea. Wakati mwingine jiungamanishe nalo hata kwa sadaka yako, wakati mwingine jiungamanishe nalo hata kwa kumbukumbu zako, jiungamanishe nalo hata kwa kulipitia baada ya muda na muda na muda, likae kwako, litakuletea majibu makubwa. Haya mambo nayokuambia unaweza kaona ni ya mambo ya kawaida, lakini ni kati ya mambo ambayo yamewahi kuwasaidia watu kiroho, wakajikuta wamepiga hatua kubwa katika maisha yao ya kiroho. Kuna kitu kinachoitwa nadhiri. Nadhiri ni aina ya sadaka ya kipekee ambayo sadaka hiyo mtu unakubaliana we na Mungu wako Kwamba Mungu, ninakuwekea nadhiri kwamba naomba unijibu jambo fulani, naomba unitendee jambo fulani, naomba uniokoe kwenye shida fulani. Kwa hiyo unaweka nadhiri kati ya wewe na Mungu, unakubaliana na Mungu kwa makubaliano ambayo unaona kwako ni sahihi. Baada ya kukubaliana naye kulingana na shida yako, basi unaweka kwenye maombi. Baada ya muda Mungu akikujibu, na wewe unatengua nadhiri ya maneno yako. Nadhiri ni kama aina fulani ya maneno ya kunuia au tunaweza kusema maneno yanayoweza kutamkwa wakati wa ibada fulani ya kiroho. Kuna nadhiri ambayo unaitoa kwa sadaka yako kwamba Mungu, sadaka hii naiambatanisha na maneno fulani. Wakati mwingine Mungu hajakutendea katikati ya shida yako, unamwambia Mungu, ukinivusha kwenye jambo fulani, basi nitafanya kitu fulani kwa ajili yako. Na ile nadhiri sio ya wewe na mwanadamu, ni ya wewe na Mungu wako. Kwa hiyo unajiambatanisha na nadhiri hiyo. Baada ya muda Mungu anakupa neema, na akikupa neema, ile nadhiri unapoitengua, basi unatengua wakati Mungu amekujibu, unatengua wakati Mungu amekutendea sawa sawa na kile ambacho umekubaliana na Mungu. Nitasoma kwa haraka kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakaponipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa tunaona hii ni nadhiri ambayo anaweka na Mungu kwamba Mungu akimsaidia kwenye mambo yake, kila atakachokipata basi lazima atamtolea Mungu sehemu ya 10. Kwa hiyo ni nadhiri ambayo mtumishi wa Mungu aliweka na Mungu wake. Ni makubaliano ambayo mtumishi wa Mungu aliweka na Mungu kwamba Mungu akimtendea basi na yeye ataweza kuyarejesha kwa Mungu kwa namna hiyo. Kwa hiyo na wewe pia unaweza kuweka nadhiri yako na Mungu kwamba Mungu, naweka nadhiri, hili taji langu nimeombewa, nimehangaika sana, nimetumia hiki na kile, naweka nadhiri. Basi Mungu ni mwaminifu, utanipa ushuhuda Mungu akikutendea kwa ukubwa, utanipa ushuhuda Mungu akijibu katika maisha yako. Ikiwa umeshaandika mahitaji yako, nimekufundisha uwe na muda wa kuatamia, uwe na muda wa kulipokea neno, uwe na muda wa kuyakumbushia mambo haya mbele za Mungu. Unamkumbushia Mungu, unasemezana naye. Haina maana kwamba Mungu anasahau, lakini Mungu anapenda tuwe na ushirika na yeye. Mungu anapenda tuwe na ushirika na yeye. Kuwa na ushirika na Mungu ni kitu muhimu sana. Bwana Mungu, ninaomba kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amesikia neno lako, ninaomba Mungu likazae na likalete matokeo. Mwingine anahitaji ndoa, mwingine anahitaji umwezeshe apate mtaji, mwingine anahitaji umwezeshe aweze kupata uzao, mwingine anahitaji umwezeshe aweze kupata furaha ya maisha yake, mwingine anahitaji umwezeshe aweze kufikia mahali fulani, mwingine amepanda anatamani aone matokeo makubwa, mwingine anasoma anatamani aone anafaulu vizuri, mwingine anatamani muujiza kwenye familia yake, mwingine anatamani Mungu umtendee atoke kwenye kifungo cha magonjwa. Kuna ugonjwa unamtesa kwa muda mrefu, anatamani Mungu apone. Wewe Mungu ushindwi kwa jambo lolote, na unaweza. Kuna jambo gumu unalolishindwa, kwako yote yanawezekana. Tangu nimekuamini Mungu nimeona ukiwafungua watu. Tangu nimekuamini Mungu nimeona watu ukiwaponya. Wakati huu ni wakati wa kumponya mtu huyu. Wakati huu ni wakati wa kumfungua mtu huyu. Haya maombi ambayo anaandika kwa imani, kwa msukumo huu ambao umeupata baada ya kujifunza neno lako, naomba Mungu ukayatimize mambo haya, maana neno lako li kweli, neno lako linasema kweli, halisemi uongo. Nami nimeyasema maneno haya kwa ujasiri mkubwa, nikitambua kwamba kuna mtu unaenda kumjibu mwaka huu. Kuna hitaji la mtu limekuwa likisubiriwa kwa muda mrefu, unaenda kulijibu wakati huu. Unaenda kujibu ndoto ya mtu huyu, unaenda kujibu mahitaji ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamini Mungu unaenda kutenda, naamini Mungu unaenda kutenda, maana neno lako nasema kilichotarajiwa kikikawia moyo ugua, kilichosubiriwa kikikawia moyo ugua. Moyo unaugua kwa sababu kuna mahali unatamani majibu. Moyo unaugua kwa sababu kuna mahali unatamani uone matokeo. Baba, ni wakati wako, ni wakati wako wa kutenda, ni wakati wako wa kujibu, ni wakati wako wa kufanya, ni wakati wako wa kumwezesha mtu huyu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Hayo maombi ambayo umeyanuiza katika imani, hayo maombi ambayo umeyatamka, hayo maombi ambayo umeandika Kwenye kumbukumbu hiyo ya karatasi, na yaombea apate kibali. Naombea Mungu akutane nayo, na kuombea Mungu akusaidie, Mungu akujibu, asiwepo akuzuia, isiwepo nguvu ya giza kuzuia. Haijalishi umelia kwa muda gani, haijalishi umechelewa kwa muda gani, haijalishi umetamani Mungu akujibie hilo jambo. Naita malaika wa muujiza wakalete majibu yako, wakalete majibu yako. Haijalishi majibu yako yako wapi, haijalishi mtu gani ambaye Mungu amemwandaa katika maisha yako. Naita katika ulimwengu wa roho, Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akufanyie wepesi katika jina la Yesu. Neema hii iwe kwako, kibali hichi kiwe kwako. Pokea neema katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, akutendee mema. Unaweza kurudia tena ujumbe huu ukaingia vizuri kichwani kwako na ukawa unapata nafasi ya kuomba pamoja nami katika maombi ambayo umeandika. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Hayo maombi baki nayo mwenyewe. Baki nayo mwenyewe. Tukipata nafasi ya kuomba tunayaombea. Utanipa ushuhuda. Mungu atakujibu mmoja baada ya jingine. Na kuna mwingine utapata muujiza au neema ya kujibiwa double double. Yaani utashangaa hili limejibiwa, hili limejibiwa. Lakini kumbuka kumshukuru Mungu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akutendee mema, Mungu akubariki. Unatamani uwasiliane nami moja kwa moja, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Unatamani uachilie sadaka yako ya kujiunganisha na maombi au kulipokea neno au kumshukuru Mungu, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Lakini pia YouTube andika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Mungu atakutendea mema. Usiache kunifuatilia, usiache kunifollow na kusubscribe kwenye akaunti zote za kiroho ambazo zinatumia jina la Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri. Wewe ni mbarikiwa.